Hadithi fupi lakini nzito. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. 1. Baba mmoja alimwambia kijana wake, kijana wangu, umemaliza chuo sasa, unaheshimika sana. Hapa nina gari ambalo nilinunua zamani, ni miaka mingi imepita. Lakini kabla sijakupatia hili gari, hebu ulichukue na ulipeleke kwa wanaonunua magari yaliyotumika uone watalinunua kwa shingapi. Kijana kalipeleka huko na kurudisha majibu kwa baba yake. Wameniambia watalinunua kwa shilingi milioni 2. Baba kamwambia, vizuri kijana wangu. Hebu ulipeleke kwa wanaonunua vyuma chakavu usikie nao wanatoa bei gani. Kijana kapeleka na kurudisha majibu ya kwamba watalinunua kwa 200,000 maana vyuma vyake sio bora sana. Baba akasema sawa kabisa. Hebu ulipeleke kwenye mnada wa vitu vya zamani na kusikie wanatoa bei gani. Kijana akapeleka huko na kurudisha jibu hili hapa. Wamesema watalinunua kwa milioni 400 kwa sababu ni gari la kifahari lililotumiwa na watu wenye hadhi ya juu. Ujumbe. Ukiona watu hawakuheshimu usikasirike. Tambua uko sehemu ambayo si sahihi. Tafuta sehemu sahihi. Utawakuta wanaokuheshimu tu. Jipatie vitabu vinane vya Muhenga kwa shilingi 5,000 kila kimoja soft copy na shilingi 10,000 kwa hard copy. Baada ya kuandika makala ya ongezeko la watu Tanzania na akili za kichwa maji, jamaa mwenye akili kubwa alinitumia kaklipu kana kuzungumzia aina nne za watu kuni challenge mie niko kundi gani. Kaklipu kako kwa kizungu, aina zenyewe hizi hapa. Ya kwanza tolori. Tolori bila kusukumwa haliendi. Utalikuta ulipoliacha hata kama umelijaza vitu. Hawa ni aina ya watu ambao wanaweza kufanya jambo lakini hawawezi kufanya bila kusukumwa. Tolori unalijaza mzigo halafu unasukuma mwenyewe. Yaani unamfundisha mtu cha kufanya. Unampa utaalamu na bado unamsukuma kutumia utaalamu wake. Unampa mkopo akasome mpaka chuo kikuu. Usipompa ajira elimu inamfia, anabaki kwa msomi toroli. Wasomi huru gerezani. Ni aina ya watu wasiojiongeza hata kidogo, utamwambia niletee jagi la maji ya kunywa. Anakuletea bila glasi na wakati anajua huwezi kunywea kwenye jagi. Ukimwambia mbona hujaleta glasi, atasema hukuniambia. Kama ni mtoto unaweza kumzaba kibao. Hawa ndo wale wafanyakazi sehemu moja miaka kibao, hawapandi vyeo na wala sio productive. Hawaondoki hata ukiwapa mshahara mdogo. Ya pili ni punda. Punda bila kiboko haendi. Hii ni aina ya watu wasiofanya jambo bila vitisho. Wana uwezo mzuri tu lakini bila kumwambia usipofanya kazi sikulipi hafanyi. Wanafanya kazi vizuri under pressure. Boss akisafiri na wao wana relax, hawafai kuachwa peke yao, wasimamiwe kwa viboko. Ukimwacha punda peke yake utakuta ametulia sehemu anakula nyasi bila kiboko hasongi mbele. Ni aina ya watu ambao wakipata wanakula kwa kujinafasi. Ataanza kutafuta akipigwa njaa. Bila kupigwa na maisha hawawezi kufanya jambo lolote. Ndo wale unakuta hawanaga akiba, akipata na kula zote. Yakimkuta ndo wanaanza kuchacharika, hawa ni punda. Ya tatu ni gari. Gari linarahisisha kazi zaidi ya tolori na punda. Usafiri wa gari uko juu, tatizo gari bila dereva haliendi. Hawa ni watendaji wazuri sana, tatizo hawawezi kujiongoza. Wanajua kutenda tu. Mama yangu watu wa namna hii aliwaita kina akili nyingi huondoa maarifa. Ukiliacha gari liende lenyewe litasababisha ajali. Haliwezi kukata kona. Huwa ni hatari sana hasa kama ni kwenye mteremko. Hawa ni watu wenye akili lakini ukiwaacha wenyewe watumie akili zao mtaumia. Wanahitaji mtu wa kuwapunguza kasi. Barabara mbaya huharibu gari. Mazingira mabaya kuathiri ufanisi wa watu hawa. Ili wafanye vizuri wape mazingira mazuri. Ni watu ambao ukipima ufanisi wao katika mazingira mabaya utawalaumu bure. Utasema hawajui kitu kumbe wewe ndo hujui kitu. Ni sawa na kumwambia samaki hajui kukwea mti kama tumbiri. Wewe unailinganisha samaki na tumbiri katika mazingira tofauti ndiyo tumbiri. Afrika tuna mainjinia wazuri.
Wamesoma vizuri lakini hawafanyi vizuri kwa sababu ya mazingira mabaya ya kazi. Mbona wakienda nje wanafanya vizuri? Ya nne, ndege. Ndege inamtegemea sana rubani wakati wa kupaa na kutua. Ikifika angani inakwenda yenyewe. Rubani anaweza kwenda kupiga zake soga. Ndege ni aina ya watu ambao ukiwapa maono yako wanakupa matokeo makubwa sana. Unaweza fungua mradi na kwenda zako kulala na kurudi kukusanya faida. Hawakuibi, wanajituma kwa sababu wanaheshimu uwekezaji wako. Ni watu makini sana ila wanahitaji matunzo, walipe vizuri. Bei ya ndege iko juu, mafuta yake ndo usiseme. Hata parking ya ndege ni ghali. Ukizembea, utapata ajali yenye hasara kubwa. Ukiwapata hawa washikilie vizuri, utapata faida kubwa. Nchi zilizoendelea zimepiga hatua kwa sababu wanawatumia watu aina hii ya ndege. Afrika tunafeli sana kwa sababu tunawatriti watu wetu kama punda. Tunatishana sana. Je, uko kundi gani? Washirika wako je? Jipatie vitabu vinane vya Muhenga kwa shilingi 5,000 kila kimoja soft copy na shilingi 10,000 kwa hard copy. M-Pesa 0753665484. Kwa hard copy mpigie Patson Chaula kwa namba zake 0753690907. Vitabu vyenyewe hivi hapa. Cha kwanza, ukombozi wa fikra. Cha pili, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha tatu, fungua ubongo. Cha nne, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha tano, miamba ya Afrika. Cha sita, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha saba, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Na cha nane, wasomi huru gerezani. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.